Zamani. Na juzi juzi kati ya tarehe 22 na tarehe 25 hapa jijini Arusha tulianzisha msako mkali wa kusaka bidhaa bandia hususan kwenye michezo ya kubahatisha, ambapo ilibainika kuna baadhi ya mitambo imeingizwa ya mchezo wa kubahatisha haina viwango, mingine imeingizwa isivyo halali na mingine haikidhi viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo operation hiyo imezaa matunda ambapo jumla mashine 45 za namna hiyo zimekamatwa na hivi punde mtakwenda kuziona.
Mimi jina langu ni Sadiki Elimsu, ni meneja wa ukaguzi na udhibiti wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Hivi karibuni tulipata taarifa ya kuwepo kwa mashine ambazo ziliingizwa nchini kinyemela na zikawa zimesambazwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi, nikimshukuru kwanza kabisa RPC Bwana Ng'azi kwa weledi mkubwa ambao aliweza kuutumia na kuweza kufanikisha zoezi hili kuweza kuzikamata hizi mashine. Mashine hizi zimeingizwa kinyemela, hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba mashine zenyewe hazikidhi viwango ambavyo vimewekwa na bodi. Lakini la tatu, mashine hizi zimewekwa katika maeneo ambayo hayajaidhinishwa na bodi. Lakini pia hazilipi kodi. Kwa maana hiyo kwamba inaibia wananchi, kwa maana kwamba hazikidhi viwango. Lakini la pili ni kwamba hazilipi kodi ya serikali ambayo ndio tunaitamani sana serikali kwa ajili ya kuweza kutupeleka katika uchumi wa viwanda. Sasa katika operesheni yetu tuliweza kukamata mashine zipatazo 45 na wamiliki wa mashine hizi kuna baadhi ambao waliweza kutoroka, lakini tunawashikilia watu wawili ambao kuna raia mmoja, raia wa China na Mtanzania mmoja, na Mchina mwingine mmoja ambaye alikuwa anahusika sana na shughuli hizi alifanikiwa yeye kutoroka, hatukuweza kumkamata, lakini na imani kubwa kwamba jeshi la polisi bado linafanya juhudi kubwa za kuweza kumpata na kumtia mbaroni. Aidha, nimshukuru pia kuna ofisi ya utamaduni ambao nao Bwana Maneno nafikiri yuko hapa, alitupa msaada mkubwa sana katika shughuli hii. Cha msingi ni kwamba sheria inaruhusu kwamba baada ya kukamata mashine hizi ambazo zimeingizwa nchini kinyemela, hazina viwango, hazijasajiliwa, shughuli yetu ni moja tu, ni kwamba tunaenda kuziteketeza na kwamba tunawaonya wale wote ambao watakuwa wanataka kushiriki katika vitendo hivi waache mara moja, kwa sababu jeshi la polisi liko imara. Tuna imani kwamba bado watatupa ushirikiano mkubwa. Kuhusu wachezaji nao, ningewaomba na wenyewe watupe ushirikiano. Wanapozikuta hizi mashine, kuna alama moja tu muhimu, waione stika, wageuze hata mashine kwa nyuma kwanza kabla ya kucheza, waone stika imeandikwa Gaming Board of Tanzania. Nitawaonyesha baadaye inafanana vipi, ili kwamba watakapokuwa wanacheza kwenye mashine hizi wahakikishe kwamba wameiona kwanza ile stika, ndio wajue kwamba hii ni halali na kwamba hela yake anayocheza itafika kwenye mikono salama, serikali itapata cha kwake, mwendeshaji atapata cha kwake, na kama yeye akishinda atashinda kihalali.
Halmashauri ya Jiji la Arusha, kwanza mkurugenzi wa Jiji la Arusha amejitahidi kadri ya uwezo wake kuzisakama hizi mashine katika kila maeneo na tumeshazichukua, nyingine ziko depo, lakini tunapenda sana kupongeza maafisa kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha ambao wamekuja kutusaidia kwa kutupa nguvu zaidi, na ambazo ziko mashuleni sisi tulishazitoa zote. Kwa hiyo jiji letu la Arusha liko salama kwa kushirikiana vile na jeshi la polisi na maafisa kutoka Gaming Board.
Labda maneno.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.